God's grace in unmerited favor. It's favor or it's a gift. Ni zawadi ambayo Mungu wetu ametupa. Lakini we are not deserved. Hatustahili. So a Kiswahili word is neema, and neema is also called as zawadi. Something we do not deserve. To express it, it's like you have a child, a son or a daughter, and then anakosea. We know tabia za watoto jinsi zilivyo, wanaweza kuiba nyumbani, au wanaweza kufanya makosa mengine nyumbani, and then instead ya kuchukua fimbo na kumchapa, then unatafuta njia ya kumrudi huyo mtoto, and then you bring him a gift, unampatia zawadi. Hastahili, alistahili kucharazwa viboko, alistahili kupata adhabu, na kwa sababu wewe unampenda huyo mtoto, haumpi kile ambacho alistahili kukipata kwa wakati ule. Na hii ndiyo neema ambayo Mungu wetu anatujalia sisi. Tulipomuasi, Mungu wetu aliweka hukumu kwetu sisi kwa sababu ya dhambi yetu. Aliandaa Jehanam, aliandaa adhabu ambayo kila mmoja wetu alistahili kuipata. Lakini Yesu alikuja na yeye akaleta uzima wa milele. Na huu uzima wa milele Mungu akatupatia sisi ili tukimwamini huyo Bwana wetu Yesu Kristo, sisi tunasamehewa na tunapata neema hiyo ya Mungu ambayo kwa kweli sisi hatukustahili kuweza kuipata katika maisha yetu. Kwa sababu hiyo, AIC Ziwani kwa miaka hii 70 ya kuwepo katika jiji la Nairobi, I did a research and saw that Nairobi was established, ilikuwa inaanza kujengwa mwaka wa 1898, miaka mitatu baada ya Africa Inland Mission kuingia Kenya 1895. Therefore 1898 Nairobi ilianza kuwa mji wa biashara na watu wengi walianza kuhamia hapa, na hii ni miaka 126 iliyopita, na Africa Inland Mission imekuwa Kenya kwa miaka 130. So from 1898 to 1955, 60 years without the presence of Africa Inland Church in Nairobi. Hiyo ilikuwa ni kitu kibaya sana. Tunafahamu wa Africa Inland Mission walianza kuingia vijijini na baadaye kuingia mjini, na kwa sababu hiyo, as we celebrate miaka hii 70 ya Africa Inland Church Ziwani kuwepo katika jiji la Nairobi, it's only 60 years without the presence of Africa Inland Church in Nairobi. Nairobi is the hub of Africa. Nairobi, there are so many international organizations ambayo yako hapa na yameweka makao yake hapa makuu katika Nairobi. And therefore, as we speak of Africa, the entire Africa, we see the importance of Nairobi in Africa. Na hiyo inatusaidia sana kuona vile ambavyo kwa kweli kuwa na ushuhuda wa kanisa katika jiji la Nairobi miaka hii 70 kwetu sisi ni uaminifu wa Mungu. Mungu ametutoa mbali kabisa. Nairobi ilikuwa haina makanisa ya Africa Inland Church, na kwa sababu hiyo AIC Ziwani imefanya kazi kubwa kulingana na maneno ya Bishop Kimuyu. Sasa hivi imezaa makanisa 141 Nairobi. Let's give a clap. Hiyo ni kazi kubwa sana. Ni kutokana na kazi ya kuhubiri Injili katika huu mji wa Nairobi. Ndiyo maana leo hii tunapoangalia miaka 70 iliyopita tunaona ni kwa namna gani Mungu amefanya kazi kubwa sana. Mungu amefanya kazi kubwa sana, ametumia AIC Ziwani kuleta baraka kubwa sana katika jiji letu la Nairobi. Napenda kuhamasisha tuangalie 30 years next, the next 30 years when we will be celebrating 100 years of faithfulness of God in Nairobi and AIC Ziwani. Lazima tuangalie ni nini tunapanga sasa. Hiyo mipango, strategic plans ambazo mnazo, angalieni the next 30 years. This will be 2055. I know a number of youth will be here. Na watakuwa wanakumbuka vile ambavyo tumecelebrate hii miaka 70, lakini sasa tuna focus miaka 100 ya uwepo wa kanisa la Mungu katika jiji letu la Nairobi. Lakini tusibaki hapa tu, ni lazima twende mbali zaidi tena, tufikirie the next 70 years, miaka 70 ijayo mingine, namna gani AIC Ziwani itaendelea kufanya. According to Bishop, thank you so much. According to Bishop Kimuyu, anaeleza vile ambavyo tungetamani sana from AIC Ziwani tufikie maeneo mbalimbali ya Kenya, lakini hata vile vile maeneo mbalimbali ya Afrika. Plans za Rwanda pamoja na maeneo mengine ni vizuri sana kuendelea kuyafikiria, kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kwa hiyo miaka mingine 30 au miaka mingine 70, kuona ni kwa namna gani Mungu anaweza katusaidia. Allow me to bring 8 reasons or 8 outcomes ambazo tunaweza tukaziona kwa neema ya Mungu, and therefore from AIC Ziwani tunaona haya ambayo Mungu ameyatumia kuyafanyia kazi katika mji wetu wa Nairobi, katika nchi yetu ya Kenya, lakini pia vile vile katika jiji letu la Nairobi. The first one is kumjua Mungu. Neema ya Mungu inatusaidia sisi kumjua Mungu. La pili, neema ya Mungu inatusaidia sisi kumrudia Mungu. Those years, Africa Evangelist Enterprise pamoja na organizations nyingine ambazo zilikuwa zinafanya injili zilikuwa zina focus kwenye cities, na walikuwa wana theme moja iliyokuwa inasema Nairobi come back to God au Nairobi back to God. Kwa kitu cha pili, kama vile Bishop Mulo amesema hapa pia vile vile, habari ya kuhubiri injili, neema ya Mungu inatujalia sisi na kutusaidia sisi kumrudia Mungu. Tatu, sio tu kumjua Mungu na kumrudia Mungu, lakini neema ya Mungu inatupatia sisi pia vile vile nafasi ya kumuomba Mungu, to call upon the name of the Lord. Neema ya Mungu inatupatia